Kwa majina naitwa Rashid Jafali aka Mturuki Bey, na mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri kiupande wetu, japokuwa tumekosa chansi nyingi, lakini ya leo itakiwa tushinde. Sio mbaya kwa sababu tumetoa sare ugenini, haina shida. Aliyakuwa kwamba anayeongoza kundi mwenyewe ana pointi 4, sisi tuna pointi 2. Anayefuatia pale ndo sisi wa pili, anayefuata ni ASEC Mimosas ambaye anacheza leo na Wydad. Mchezo wa leo kidogo namuona kocha alokuja mpya kwa sababu bado hajakaa vizuri na wachezaji, lakini naona leo kidogo wameonyesha kitu kuliko mechi iliyopita. Nina imani kwamba tunarudi tena kampeni, tunajiandaa kwa sababu ya mechi ijayo. Na imani kwamba wachezaji watafanya vizuri na uhakika si Simba tushindi bwana. Hii kwetu mabingwa sisi ni kama tu kitu cha kawaida. Ila wenzangu ndo wanatabu sana. Kwa sababu gani? Wenyewe mpaka sasa hivi hawana point na leo wanaenda kucheza na mtu ambaye ni bingwa mtetezi katika hili kombe. Sasa wenyewe kazi watakuwa nayo. Mimi hapo kwa kweli napenda kumshukuru Mungu aweze kutujalia matokeo haya tuliyopata sisi. Tunaenda kujipanga kwa sababu tuna pointi 2, hatujafungwa. Bali wenyewe na wenyewe ndio wanataka sare, kama umewaona mwenyewe umeshuhudia mpira ulivyokuwa. Chama kapiga pale, kapiga posti, lakini ndo kama hivyo, haikuwa bahati kwetu. Katika mchezo wa mpira kuna mambo matatu, kuna kushinda, kudraw na kushindwa. Lakini sisi tumeweza kudraw, tumeweza kutoa draw, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kupata hayo matokeo.
Unahisi mwalimu alifeli wapi?
Mwalimu hajafeli sehemu yote kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza, na pia amefika tu hivi karibuni kwa sababu alikuwa katika nani ya mazoezi. Mimi sina shaka na kocha wetu kwa sababu kocha kaonesha kitu. Kama ulivyoona amefanya sabu pale, kamuingiza Chama, Chama kidogo aleta nguvu. Kwa hiyo mimi na imani atakaa na wachezaji vizuri na atajua kabisa nani atakayeweza kuanza katika first 11 na nani ambaye atakayeweza kuwa kama game changers.
Mtani wako saa 1 iko dimbani, unaozungumziaje huo mchezo wa saa 1?
Mtani kwa kweli nampa pole kwa sababu leo naona yeye mwenyewe ashaanza kuwanyanya, anaogopa ogopa kwa sababu hapo alipo hana point hata moja, afu anaenda kucheza na bingwa mtetezi. Hey, I say namuonea sana huruma. Kitu ambacho ninachotakiwa ni mshauri kwamba aweze kumheshimu Al Ahly. Asicheze mpira kama alikuwa anacheza na wale wa Algeria kwamba anafunguka anacheza pasi sana, wale wana mtego. Kuna jamaa anafanyia kifunga anakuambia hivi tu. Yule jamaa ni hatari sana. Bado pale kuna Pesi Muzimbe Tau. Yule sio anamuita yao yao, sio jeshi la nini yule. Yule leo kazi atakuwa nayo. Bado pale kuna Mamido. Kwa hiyo wanaenda kucheza na type ya wachezaji ambao wana viwango vikubwa kuliko wenyewe na pia wana uzoefu katika hili kombe. Mimi nawashauri tu wapinzani watani wangu kwamba wawe makini katika leo. Wasije wakacheza kufungua sana. Yaani wakacheza pasi, wakacheza nini, wakajikuta wenyewe ndio wanajua sana, kumbe ni mtego. Yaani huo ni mtego. Ukimwona tu yule Elishati kakaa nje yule, ujue ni mtego ule. Kwa hiyo tuna na kwamba sasa waende wakacheze mchezo ambao mzuri. Sisi kama Watanzania tunawasupport, lakini kama ulivyoona nimevaa hivi, chini nimevaa msuli kwa sababu wenyewe wamesema Baka Day, lakini ukiangalia juu nimepiga kilemba kwa sababu ya Waarabu. Kwa hiyo mimi sieleweki kote kote. Hapa nimepiga jezi yangu ya Simba, nimeshatoka katika mechi yangu. Kwa hiyo mimi niko kote kote kwa Waarabu au hata wenzangu, mimi fresh tu. Mimi kwa wote tu atakayefungwa basi sawa, atajua mwenyewe. Mimi ya kwangu nishamaliza, bakia kwake. Kazi atakuwa nayo.